Karibu tena katika siku nyingine, siku ya pili katika siku zetu 10 za maombi. Siku ya jana tumeangalia ni namna gani tunatakiwa kuanza tunapokuwa tukisali. Tunatakiwa kukaa ndani ya Kristo. Na hivyo basi katika siku ya leo tutaangalia utufundishe kuomba. Ikiwa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Luka 11 na lile fungu la kwanza. Maombi ni muhimu, tena ni uhai. Katika kile kitabu cha Testimonies for the Church volume namba 7 ukurasa wa 194 unasema, kila asubuhi tumia muda ili kuanza kazi yako kwa maombi. Usifikiri kuwa muda huu ulipotea, ni muda utakaodumu hata milele. Kwa njia hii mafanikio na ushindi wa kiroho utapatikana. Mara nyingi wanafunzi walimshuhudia Yesu akiomba, waligundua kuwa alikuwa na maisha ya maombi tofauti na ya kwao. Wanafunzi hawa walikuwa watu wema wa kiroho. Walikuwa wamesalimisha mioyo yao na walitaka kumtumikia Mungu. Walienda kanisani, walitunza Sabato, walirudisha zaka kwa uaminifu na walikula chakula kisicho najisi. Kila mtu huko Israeli, hususa ni wanafunzi, alijua kuomba, si ndio? Tunadhani tunajua kuomba wakati mwingine. Hata watoto wanajua kuomba pia. Lakini wanafunzi walipomtazama Yesu akiomba na walipolinganisha maombi yao na ya kwake, waligundua kuwa hawakujua jinsi ya kuomba. Hiyo ndiyo sababu iliyowafanya wakasema tufundishe kuomba, katika kile kitabu cha Luka 11 na ile fungu la kwanza. Tunafikiri kwamba kuomba ni jambo rahisi mno. Na ni kweli Mungu atasikiliza ombi rahisi kabisa lolote utakaloliomba, lakini lazima tuendelee kuimarisha maisha yetu ya maombi. Wanafunzi waligundua kwamba walihubiri lakini hakuna mtu aliyeguswa. Walijaribu kuponya na kutoa mapepo lakini hawakuwa na nguvu. Hivyo basi walimuuliza Yesu, je, wewe unafanyeje? Yesu alisema kwa kufunga na kuomba. Kimsingi Yesu anasema huwezi kufanya mambo kwa hekima yako mwenyewe, ni kwa nguvu ya Mungu tu. Ili uweze kufanikiwa unapaswa kuomba kwa bidii. Katika kitabu cha Warumi Paulo anasema kwamba lazima Roho Mtakatifu aombe kwa ajili yetu kwa sababu hatujui hata jinsi ya kuomba. Maombi ni pumzi ya nafsi, ni siri ya nguvu za kiroho. Puuza kufanya maombi au jihusishe katika maombi kwa kushtukizwa hapa na pale kama ionekanavyo kuwa sawa, hapo utakuwa umepoteza muunganiko wako na Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunapuuzia maombi, tunapokuwa tunafanya maombi kwa sababu kanisa limesema tuombe, tunaposhtukizwa kuja kufanya maombi, tunakuwa tunapoteza muunganiko wetu na Mungu, kwa sababu tunapokuwa tunazungumza na Mungu ndipo anapotusikiliza, na tunapokuwa tunasoma neno lake ndipo tunapomsikiliza. Sasa tutakapoliacha hilo jambo, tutakuwa tukijitenga kabisa na Kristo. Yesu alikuwa na maisha ya maombi yenye nguvu na mara nyingi alitumia usiku kucha katika maombi. Yesu mwenyewe alipoishi miongoni mwa wanadamu mara nyingi alikuwa katika maombi. Yeye ni kielelezo chetu katika mambo yote. Ubinadamu wake ulifanya maombi kuwa ni hitaji na fursa. Alipata furaha na faraja katika kujumuika na Baba yake. Na ikiwa Mwokozi wa wanadamu, mwana wa Mungu, alihisi hitaji la kuomba, ni jinsi gani basi wanadamu wanyonge watendao dhambi tunapaswa kuhisi umuhimu wa maombi ya bidii na kudumu katika kuomba. Yesu alifanya maombi kuwa kipaumbele chake, kitu cha kwanza kabla siku haijaanza. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Yesu alikuwa na muda mahali kwa ajili ya maombi. Katika kile kitabu cha Marko 1 na ile fungu la 35. Wanafunzi waliposema tufundishe kuomba, Yesu hakuambia ombeni kwa kusema hivi kama mantra, maneno ya kurudia rudia. Kwa kweli aliwaambia wazi kwamba wasirudie maneno yale yale kila mara walipokuwa wakiomba. Ukisoma katika Mathayo 6 na ile fungu la 7. Yesu mwenyewe aliomba ombi tofauti katika Yohana 17 kulingana na hitaji la hali halisi. Maombi ni ufunguaji wa moyo wa Mungu kama kwa rafiki. Katika maombi tunafungua mioyo yetu kwa Mungu katika mizunguko ya kweli. Katika maombi tunafungua mioyo yetu kwa Mungu katika mazungumzo ya kweli, kama majadiliano tu. Ikiwa unarudia maneno yale yale, maneno hayo hayo kila mahala unapoomba, itakuwa ni desturi na wala hakutakuwa na ile kufikiria kile unachokisema, kwa sababu itakuwa ni kama kawaida tu. Tunafahamu hata unaposikiliza wimbo kila siku unaurudia, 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 Mwisho wa siku unauona ni kuwa ni wimbo wa kawaida. Na hebu fikiria, unawasiliana na rafiki yako, unakuwa unarudia neno lile lile. Wanadamu pia tunachoka. Kwa hiyo hata na wewe unapokuwa unafanya hilo jambo unalirudia rudia rudia rudia, itafika wakati utalichukulia litakuwa la kawaida sana. Maombi na usomaji wa neno ni lazima viende pamoja daima. Kwa njia ya maombi tunaongea na Mungu, na kwa njia ya neno la Mungu, Mungu huongea pamoja nasi. Yesu aliishi maisha ya maombi. Aliomba alfajiri na mapema, alienda mahali maalum kwa ajili ya maombi na alizungumza kwa uwazi na Mungu wake. Yeye ni kielelezo chetu, anatuita ili tuombe kama yeye. Mungu atubariki sana na atufundishe namna ya kuomba. Kama lilivyokuwa hitaji la wanafunzi wake, basi likawe hitaji langu na hitaji lako. Mungu akubariki sana. Karibu tena katika siku ya kesho kwa mwendelezo wa somo la siku ya tatu.